Karibu mwanamichezo, tunaangazia taarifa za usajili kama ilivyoada, na of course siku ya leo tutaangaza mikataba ya wachezaji ambao of course itamalizika mwaka 2024 mwezi Juni pale. Fiston Mayele, Pape Ousmane Sakho, karibu sana popote pale ulipo. Vipi kuhusiana na Juma Shaban na mwenzake Litombo? Tutakuja kutazama taarifa hii kwa kina, twende sote sako kwa bako. Tuanze na taarifa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Of course kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mchezaji ama mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Kumekuwa na taarifa ya kuhusiana naye kuongezewa mshahara na viongozi wa klabu ya soka Young Africans ili aendelee kusalia ndani ya klabu ya soka Young Africans, na tumekuwa tukipata taarifa ya kwamba Fiston Kalala Mayele aliongezewa kiasi cha pesa shilingi milioni 34 kwa mwezi ili aweze kubaki ndani ya klabu ya soka Young Africans, lakini hivi sasa mambo yamekuwa mazito na Fiston Kalala Mayele aliongezewa mkataba wa shilingi milioni 35 kwa mwezi, lakini mambo yamezidi kuwa magumu kwa Fiston Mayele kuendelea kubaki ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Na Jumapili hii tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023 watakaa tena kikao cha mwisho kujua hatma ya mshambuliaji huyu. Upande wa Mayele wanataka mshahara wa dola 16,500 sawa na shilingi milioni 40, ndicho kiasi ambacho Fiston Kalala Mayele anakihitaji kwa hivi sasa. Kwa hivyo Jumapili hii uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club pamoja na kempu ya Fiston Mayele watakaa kuona namna gani ambavyo wanaweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele. Taarifa iko hivyo. Of course kwingineko ni kunako klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, wachezaji wawili wanatarajiwa kupewa thank you dakika za majeruhi ambaye ni Juma Shaban pamoja na Litombo Bangala ambaye wanatarajiwa kupewa thank you dakika za mwisho kabisa. Sasa kwa taarifa hii ya SHAFFI DAUDA ni kwamba ameripoti kuhusiana na nyota wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Kouassi Attohoula ambaye anatarajiwa kutua hapa nchini Tanzania kuweza kuziba pengo la Juma Shaban ambaye ataondoka mwishoni mwishoni kabisa. Hii ni kwa mujibu wa mwandishi mkongwe wa habari za michezo hapa nchini Tanzania SHAFFI DAUDA ameweza kuripoti kuhusiana na Juma Shaban na Litombo Bangala kuweza kuondoka na nyota kutoka ASEC Mimosas kutua hapa nchini Tanzania. Tuhamie kwa upande wa mchezaji ambaye ni Pape Ousmane Sakho wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na of course kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ikufikia kwamba hivi sasa kuna taarifa inazungumza kuhusiana na yeye Pape Ousmane Sakho kuweza kuhitajika na klabu ya ligi daraja la pili kutoka pale nchini Ufaransa. Hii inajulikana kwa jina la Caen Football Club ambayo inacheza ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa. Na of course hawa wameweka mezani kiasi cha dola 700,000 kwa ajili ya kumnyakua mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atamaliza mkataba wake Juni ya mwaka 2024, na dola 700,000 ni sawa na shilingi milioni moja, I mean bilioni 1.6 ambazo zitatarajia kumng'oa nyota Pape Ousmane Sakho ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa iko hivyo na ikufikie popote pale ulipo. Taarifa zaidi za kimichezo za usajili zitakujia na zitaendelea kukujia muda mfupi ujao. Endelea kutazama, of course tutakufahamisha hapa. Mimi naitwa Hosea, till next time, hasta la vista bro.